Hamisa Mobetto amewatibua raia wa Kitanzania lakini pia na mashabiki zake wengine kutokea nje ya TZ, yani Tanzania. Anazungumza Afrika nzima kwa sababu huyu sasa hivi ukimzungumzia Hamisa au zungumzu kibongobongo, unazungumzia Afrika pia kiujumla kwa yale ambayo amekuwa akiyafanya. Unafahamu modo ni moja kati ya kazi ambayo ina changamoto nyingi sana. Sasa Hamisa pia amekuwa akijihusisha pia na modeling, lakini pia kumbuka yeye ni stylish. Hasa hapa kuna kuwaga na mambo mengi sana. Kutuonyesha onyesha maungo yako inasaidia nini? Hapa raia basi utasikia Chibu ndio maana alikutoroka. Nimeona pia comment yako mwanangu, umekumbushia kwamba kweli hapa lazima Chibu ilikuwa akimbie. Lakini sio mbaya. Kibiashara hivi inakuwa na tatizo kama utaamua kuonyesha mwili wako ili uweze kuingiza mtonyo. Hamisa Mobetto sasa hivi tunafahamu ni moja kati ya mabalozi pia kutokea barani Afrika ambao wanawakilisha vizuri tu biashara ya Belea kutokea kule United States of America. Lakini sasa hivi pia ni balozi wa mafuta fulani hivi, unajua vitu vinanukia hasa kwenye kuyatangaza haya mafuta. Matatizo si ndio yameanzia hapa bwana. Ngoja kwanza nisizungumze sana, nikupitishe kwa raia wanazungumza nini, maanake tunaweza tukashikana ubaya hapa nikaonekana kama mimi nimeongea sana wakati raia wamechill. Nakupa baadhi ya raia hapa wanasemaje. Kuna watu wanasema okay, sawa, ngoja nianze na huyu mwanangu hapa, mimi nakuaminia sana. Anaitwa Ronaldo Mwinuka amesema sasa Hamisa mama, hapo unatangaza hayo mafuta au mwili wako? Sawa. Yeye anamuuliza bwana, hivi wewe unatangazia mwili au mafuta? Kuna clip fulani hivi juzi kati zilikuwa zinatembea, nafikiri Karisa alizifanya akifanya tangazo la boxer za mwili na alikuwa ameivaa boxer tu ile peke yake. Niliona wabongo mlitoka na povu sana, wengine mkasema haya si maadili yetu kabisa, mama unatukosea, unajua zile. Sasa nimeona hizi mambo zimekuwa zikiwakwaza sana raia. Sasa pia leo imebidi tukusogezea kupitia Gossip Unlocked tuweze kuzungumza pia. Naona mie unazizungumzia vipi changamoto za aina hii ambazo wamekuwa wakizifanya wadada zetu especially celebrities, na hizi zinapelekeaga baadhi ya mama zetu wanaanza kuzingua hivi binti zao wakitaka kujiunga na hizi biashara za modeling hizi, utasikia da zile kuonyesha onyesha mwili nitawezana kweli. Lakini pia wako mabebi, watu wenye mahusiano yao huwaga wanakuwaga makauzi sana kwenye hizi kwamba da kama modo wenyewe ndo huo, mimi hapana. Ni kama ambavyo amefanya pia Mobetto kuonyesha mwili wake vile, napaka mafuta nini, yeye anataka ujue ili wese linapakaje wewe mbongo. Yaani kuna namna ambavyo inabidi ufanye hii biashara afu iende, hatari sana. Lakini nafikiri wabongo wanampa tahadhari asije akaenda mbali zaidi kwa kutupostia clip ambazo zitakuwa haziko poa, yani zile picha kwamba sasa ili futa jamani unavyolipaka. Nafikiri hii picha si kwamba ni mbaya sana, lakini ni vizuri pia kibongobongo kama tukikumbushana kwamba bana, pamoja na wesela kwamba unalipaka, kumbuka kuna Mungu afu kuna watoto pia. Kwa hiyo picha ziwe zina limit kidogo. Sasa hivi kibongobongo ni kawaida tukuona dada zetu wametupostia picha alafu mle ndani eti hatari sana. Wamekupostia picha afu mle ndani kuna vinguo fulani tu hivi vya ndani, kawaida sana. Sasa raia kama raia naona muona Hamisa ni kweli stylish, ni kweli modo, lakini ndio ifikie hapa kweli utupostie kweli kitu kama hiki. Na wese limepakwa, of course wese limepakwa, and kama unafuatilia vizuri Hamisa vitu ambavyo amekuwa akivifanya si vya kitoto kabisa, yani kuna vitu ambavyo vimeenda mbali sana, au vipi vipi bwana. Lakini pia wakati mimi naendelea kuzungumza saa hii, wewe pia una nafasi ya kuniandikia ya kwako hapo down kupitia Gossip Unlocked, na tukaweza kwenda sawa pia, na ukanambia pia kama unabarikiwa na anachokifanya Mobetto kwenye hili. Raia wamechafuka na povu. Enx na Silia amesema okay, wataka avae hijabu. Nafikiri jamaa amemsaidia Hamisa kujibu hapa. Wabongo bwana amewashana moto wenyewe. Sawa, mimi nimekuona Enki na Silia umesema unamuuliza Ronaldo Mwinuka, sasa wataka avae hijabu. Avae hijabu ndo atangaze jamani, halafu hiyo ngozi utaionaje sasa? Kwa mfano du, hao ndo wabongo bwana. Kumbuka mafuta yanatangaza mwili, kwa hiyo lazima uone ngozi. Yani tunavyokuambia ngozi itakuwa inameremeta. Unakoioneje mwanangu Ronaldo? Hivyo yani, anaitwa Julie Wedding TZ amesema Ronaldo Mwinuka kaa jamani, umetisha sana. Huyu anaitwa Pamalaf amesema umesema kweli brother, wabongo wana visilani sana. Sawa, Mimi nafikiri inatosha kwa leo we kufahamu hayo ambayo wamezungumza raia wa Kitanzania. Wamekosoana lakini pia wamemsifia Hamisa Mobetto. Mimi nakubaliana na nyinyi wanangu, popote ambapo mnaitizama Chamarawana sasa hivi, yani Gossip Unlock. Nikwambie tu na habari kibao za kufahamisha siku ya leo, and I will be back here kwa kufahamisha mengine kibao ambayo inabidi tuende nayo siku hii ya leo. Naitwa Samba kutokea Mama Samia Land.